E bana, ukisikiliza hii ngoma bila kuwa na chuki, yani ukisikiliza kwa sikio la bila kuwa na chuki pamoja na mahaba binafsi ya kwako, basi utagundua hii ngoma ni kali sana. Audio ya ngoma ni kali sana. Mtu mimi akiisema video vibaya naweza nikamuelewa kwa sababu video haina viwango hivyo, ni video fulani ya kawaida, sio mbaya sana wala sio kali sana, ila ni video fulani hivi ya kawaida ambayo nayo pia inavutia kutazama. Kwa hiyo ni video ambayo inaweza kumvutia mtu kutazama, ila audio yake ni kali kweli kweli, ni kali kweli kweli. Nimerudia tena kwa msisitizo ili mnielewe vizuri. Ufanano wa wimbo huu na wimbo ambao umetoka siku chache nyuma wa Diamond Platnumz ni kwamba ngoma zote zinazungumzia furaha tu, zinazungumzia ku have fun, zinawahusu walabata, zinawahusu watu ambao hawapendi kujipa shida ndogo ndogo, watu ambao wanapenda kufurahisha mioyo yao, kufurahisha nafsi zao, kujifurahisha wao wenyewe, ku have fun. Kwa ni ngoma ambazo zina ufanano huo. Na imani huko kwenye sehemu za starehe, club na sehemu nyingine za starehe, basi ngoma hizi zitasumbua sana. Pengine usije ukashangaa ikitoka kupigwa ngoma moja inapigwa ngoma nyingine. Mi nawajua ma DJs ambavyo waga hawataki kuwa disappoint watu wao, maana najua watu wa ALIKIBA ni wengi, watu wa Diamond pia ni wengi. Bien ametisha sana humo ndani, amekimbiza kinoma noma, na ALIKIBA pia kafanya yake. Kuna watu nawasikia huko mitandaoni wengine wanasema oh, ALIKIBA kanyosha kuliko Bien. Hebu sikiliza vizuri verse ya kwanza. Sikiliza vizuri verse ya kwanza jamani. Alafu sikiliza vizuri pia verse ya pili. Mimi binafsi nimekosa choice ya kusema kwamba eti nani kanyosha kuzidi mwenzake. Bien ni fundi, verse ya kwanza ni ya moto, verse ya pili pia ni ya moto. Ukienda sasa hivi kwenye ile YouTube trending tab hapa nchini Tanzania, utakuta track nambari 1 ni Happy ya kwake Diamond Platnumz. Track nambari 2 Leo ya Harmonize, I Wish You Good, Let Me Be na nyinginezo. Worship ya Asake. Ila mimi nataka kuzungumzia pale kwenye nafasi ya kwanza. Je, ngoma hii ya FINALE ya kwake Bien all the way kutoka plus 254 inaweza ikaipiku Happy ya kwake Diamond Platnumz? Unajua kwa nini nimeitaja FINALE? Kwa sababu yupo pia ALIKIBA na watu wengi walikuwa wanaisubiri kwa hamu sana. For the first time walitease kule Moshi kwenye Kili Marathon. Watu wengi wakawa na hamu nayo sana, wanatamani itoke. Imetoka rasmi na video yake imetoka rasmi. Happy na video, lakini pia hii ya ALIKIBA pia ina video. Je, inaweza kwenda kukaa pale nafasi ya kwanza? Nimekutana na comments nyingi za mashabiki wa ALIKIBA wanahisi ngoma hii inakwenda pale kileleni. Inakwenda kukaa kileleni. Maoni yako ni yapi? Hebu niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Majina yangu mimi naitwa Medo Simba. Bye bye till the next time.